Hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na kwa wakati huu tunaendelea na series ya dawa za kienyeji. Mbele yako hapa nina huu mmea ambao ni mkavu. Usogeza kidogo. Huu ni mkavu, ni mmea ambao ni sumu, alafu una masuala fulani ya kimila ambayo nimeelezwa pia leo. Walikuwa wanatumia zamani kwa namna fulani, mambo ya kienyeji fulani hivi, lakini kwa maana ya dawa nimeukumbuka kwa sababu mwaka 2001 nakumbuka binafsi niliwahi kuwa naumwa na meno sana, naumwa sana na meno. Sasa mama yangu alichukua hizi mbegu akazikaanga, alafu ule mvuke ndo akanambia nivute ule mvuke uingie mdomoni kwenye meno kwa muda wa kama dakika moja hivi. Na baada ya pale nilikuja nikavuta tena, ni kama kwa siku nilifanya kama mara 4, lakini siku moja tu honestly. Lakini baada ya pale sijawahi kusumbuliwa na tatizo tena la kuumwa na meno. Sasa nikawa natafuta ule ukiwa wenyewe mbichi, sijaweza kuupata, lakini kwa bahati nzuri nimepata huu ambao umekauka, umetupwa mahali. Ni mbegu zake zina miiba fulani, na mara nyingi mtu anaweza akachanganya wakati wakichuma mboga maeneo haya. Mtu kwa ambaye afahamu anaweza kahisi na yenyewe ni mboga akachuma, kumbe ni sumu. Kichuma kapika unaweza ukaharisha sana majani yake yale, na yenyewe ni sumu. Hata hizi ni sumu, sio kula. Wakati ule nilivuta mvuke peke yake, lakini kwa wale ambao wamekwenda shule kwa ajili ya kusoma mimea hii au dawa hizi, kwa ambao ni wafamasia kwa mfano, na wengine wote wale ambao wanasoma somo linaloitwa pharmacognosy, hii inaitwa Datura stramonium. Datura stramonium. Kwa hivyo unaweza ukaangalia matumizi yake na vitu vya namna hiyo. Ina matumizi mengi sana, medicinal uses, ina several medicinal uses, lakini pia it's highly poisonous ikitumika visivyo, kama ambavyo tu tunasema kwamba dawa ni sumu ikitumika vile ambavyo sivyo, ikitumika tofauti na inavyopaswa kutumika ili iweze kutibu kitu fulani. Kwa hiyo ukitumia tofauti madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo mbegu zenyewe ndo hizi zimeshakauka, unaweza ukasogeza kama unavyoziona. Hizi nimezimenya kwenye mti huu, yani natoa hichi na kimenya humu na miiba hata mbegu hizi. Kwa hiyo hizi ndo huwa zinajiotea humu. Kwa hiyo hii ni sumu ukitumia vibaya, lakini vile vile inaweza ikatumika kama dawa na imekuwa ikitumika kama dawa kwa miaka mingi kwa jamii za maeneo haya, lakini kuna utaratibu wake, yani hauwezi kutumia tu kama vile ambavyo unataka. Mtazamaji wa PDK Generation, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ujumbe huu ili wengi nao waweze kupata elimu hii, na bado tunaendelea kukuletea makala kuhusu dawa hizi za kienyeji ambazo zimekuwa zikitumika kwa miaka kadhaa. Kwa wale ambao bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation na tukutane katika makala ijayo.